Karibu katika mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali kunako katika rubaa za kimichezo. Kubwa zaidi hii leo ni ligi kuu bara inaendelea leo, ambapo macho na masikio ya mashabiki wa soka nchini yataelekezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga itakapowakaribisha matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC, huku Oktoba ukiwa ni mwezi wa wanajangwani. Mchezo huo unaotarajiwa kupigwa saa 12:30 jioni kwa saa za Afrika Mashariki unatazamiwa kuleta upekee, kwani timu itakayoshinda itaongoza ligi, ambapo Yanga itafikisha pointi 15 sambamba na Simba, ingawa zitatofautiana zaidi kwenye michezo na mabao ya kufunga na kufungwa. Azam ambayo haijapoteza mchezo kati ya mitano iliyocheza, ikishinda itafikisha pointi 16 na kukwea kileleni, jambo ambalo linaongeza ushindani mkali kwa miamba hii wakati itakapokuwa inapambana leo. Huu ni mchezo wa 31 kwa timu hizi kukutana katika ligi kuu bara tangu Azam FC ilipopanda rasmi Julai 27 mwaka 2008 baada ya kuifunga Majimaji ya Songea, ambapo ilifunga mabao 2-0 uwanja wa Jamhuri Dodoma, na Yanga imeshinda 12, sare 9 na kupoteza 9. Mchezo huu unasadikika kuwa ni mchezo wa kisasi. Ni kwa namna gani? Ni kwamba mchezo huu ni wa kisasi zaidi kwa Azam, kwani mara ya mwisho ilipokutana na Yanga ilikuwa ni Agasti 9 mwaka huu katika kombe la Ngao ya Jamii hatua ya nusu fainali na kufungwa bao 2-0, mechi iliyopigwa kwenye uwanja wa Mkwakwani huko jijini Tanga. Kama haitoshi, katika ligi kuu bara mara ya mwisho Azam ilipoteza 3-2 mechi iliyochezwa Disemba 25 mwaka jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mabao yaliyofungwa na Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki na Faridi Musa. Mabao mawili ya Azam katika mchezo huo yalifungwa yote na kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Abdul Suleiman Sopu dakika ya 27 na ya 47. Sasa kauli ya Oktoba ya Yanga imetokana hivi: tangu miamba hii ilipoanza kukutana 2008, huu ni mchezo wa 7 wa ligi kuu bara kuchezwa Oktoba. Yanga imeshinda miwili na kutoka sare 4 kati ya 6 iliyopita, huku Azam haijaonja ladha ya ushindi katika mwezi huo. Mchezo wa kwanza kabisa ulikuwa ni wa Oktoba 15 mwaka 2008 ambapo Yanga ilishinda bao 3-1. Wa mwisho ulikuwa ni wa Oktoba 30 mwaka 2021. Yanga ilishinda bao 2-0 kwa mabao yaliyofungwa na nyota wa zamani wa timu hiyo Fiston Mayele na Moloko. Lakini pia kihistoria inaonyesha kwamba tangu zimeanza kukutana ni michezo mitatu tu ambayo imezalisha mabao mengi, 5, huku Azam FC ikishinda miwili ikianza na 3-2 Aprili 8 mwaka 2009, kisha 3-2 Septemba 23 mwaka 2013, huku Yanga ikishinda mara moja kwa mabao 3-2 Disemba 25 mwaka jana. Bocco anashikilia rekodi kwa nyota wa Azam FC anayeongoza kuifunga Yanga mabao mengi, ambapo hadi anaondoka aliifunga mara 10. Nyota wa Azam Feisal Salum, Feitoto na Yannick Bangala watakuwa katika mtihani mwingine kwa mashabiki wa timu hiyo kwa kuthibitisha uwezo wao wakati watakapokuwa wanacheza na Yanga, timu ambayo ndio waliotokea kabla ya kujiunga nayo msimu huu. Feitoto mwenye mabao 4 ya ligi kuu bara ndiye mwenye uhakika zaidi wa kucheza kutokana na ufiti aliokuwa nao, huku kwa Bangala akitegemea hali yake ya kiafya baada ya kuchanika msuli wa nyama za paja katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji mnamo Oktoba 3. Akizungumza na Mwanasport jijini Dar es Salaam, kocha mkuu wa Azam FC Dabo, yeye alisema Yanga ni timu bora ambayo wanaiheshimu kwa kiasi kikubwa, ila wamejipanga kuhakikisha wanaendeleza rekodi nzuri ya kutopoteza mchezo wowote wa ligi. Anasema ni rahisi unapocheza na timu kama Yanga kwa sababu ina wachezaji wazuri ambao tayari wameonyesha ubora mkubwa msimu huu. Hivyo kwetu ni kipimo sahihi cha kuonyesha ni kwa jinsi gani tunahitaji kufikia malengo tuliyojiwekea, alisema Dabo, kocha mkuu wa Azam FC. Lakini pia kwa upande wa kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi, yeye anasema licha ya kuwaheshimu wapinzani wao kutokana na ubora waliokuwa nao msimu huu, lakini malengo yao makubwa ni kupata pointi 3 ambazo zitazidi kuwatengenezea mazingira mazuri.
huko mbeleni. Naam, hizo ni tambo za makocha hao. Nikusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Langu jina Deborah Munisi. Kujina Deborah.